Nilimsamehe kisha akanipa sumu.
Sehemu ya kwanza. Nilikutana na Arinze nikiwa na umri wa miaka 26 tu. Nilikuwa na kazi nzuri, gari, nyumba na maisha yalikuwa mazuri. Sikupungukiwa na chochote, sio kwamba najisifia. Arinze alikuwa mwenye mvuto, mzungumzaji hodari na mwenye ndoto kubwa. Alikuwa aina ya mwanaume ambaye kila mwanamke alitamani kuonekana naye. Nilijiona mwenye bahati, wa pekee, niliyechaguliwa. Katika miezi michache tu, uhusiano wetu uliimarika. Tulifungua akaunti ya pamoja ya benki na kuanza kujenga kile nilichoamini kuwa maisha yetu ya baadaye. Lakini hayo maisha ya baadaye yalianguka mapema sana. Nilimfumania akinisaliti, sio mara moja, sio mara mbili, bali na mtu niliyemuita dada, rafiki yangu wa karibu tangu shule ya sekondari. Ulimwengu wangu ulivunjika vipande. Kujiamini kwangu kuliporomoka. Watu walinisihi nimwache, niondoke nikiwa bado na heshima yangu. Lakini mapenzi yalinipofusha macho. Yeye pia aliniomba msamaha akiwa amepiga magoti na machozi machoni pake. Ilikuwa ni makosa mpenzi. Niamini, hii haikuwa kusudi. Nitakuwa mwangalifu zaidi sasa. Usiniache. Unajua ninakupenda. Kumbuka ndoto zetu. Tafadhali usiniache. Niliondoka kwa wiki chache, nikifikiri nilihitaji nafasi. Lakini nilimisi. Nilimisi uhusiano wetu. Nilimisi ile taswira ya uongo niliyokuwa nimeifunga moyoni mwangu. Hivyo, nilimsamehe na kumpokea tena. Alirudi usiku huo na mawa na diwani. Nilipika chakula alichokipenda sana, supu ya igusi na pounded yam. Tulicheka kama zamani. Tulizungumza kuhusu kuanza upya. Hata aliuliza kama tungeweza kwenda kanisani pamoja Jumapili ijayo. Ilihisi labda tu tulikuwa na nafasi ya pili. Lakini katikati ya mlo alitulia. Unaweza kunisaidia chumvi kutoka jikoni? Aliuliza. Niliinua nyusi. Chumvi? Kwa nini? Usiniambie hufurahii chakula? Alitabasamu. Nataka tu kujaribu kitu nilichoona mtandaoni. Nilicheka na kutikisa kichwa. We na haya maigizo yako. Niliinuka na kwenda jikoni. Sikujua sekunde hizo chache zingeleta giza. Mwanaume niliyempenda alikuja na mpango wa giza. Niliporudi, alichukua chumvi, akanyunyuza kidogo kwenye chakula chake na kutabasamu. Nilitaka tu kuhisi jinsi inavyoonja tofauti. Sote tulicheka. Nilichukua glasi yangu ya diwani na kunywa. Dakika baadaye, kichwa changu kilianza kuzunguka. Viganja vyangu vilikuwa vinatoa jasho. Moyo wangu ulianza kwenda mbio bila udhubuti. Sikuweza kuongea. Ilihisi kama moto unabaki fuani mwangu. Macho yangu yakawa hayaoni vizuri. Arinze alikaa kwa utulivu, macho yake yakiwa ni ya baridi. Hana hisia. Hakujali. Nilivuta pumzi kwa shida, nikijitahidi kuunda maneno. Msaada. Kisha nilianguka, nikitetemeka, nikigagaa sakafuni. Na wakati huo huo, mlango uligongwa. Arinze aliganda. Hakutarajia mtu yoyote.